Diamond ametoa wimbo mpya leo. Ili goma jipya mwaka huu watajiju. Hali imekuwa ngumu sasa hivi na imekuwa changamoto sana. Ananado kachanika pasto fisilini masigo la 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 la. Kamongo umemfanya nini Pegele ana mapenzi Kamongo. Biashara imekuwa ngumu sasa hivi. Hata kumchanja chale hayupo. Hata tutaishije hapa sasa? Kiringe kimekuwa ni kigumu sana, yani ni kigumu kiringe. Hey. Hey, nani? Wey. Hey, Birgit. Naam, naam. Unasema dawa nilizokupa hazikusaidia? Umekosea sasa. Wewe ulifanyaje hizo dawa? Ulitumiaje hizo dawa? Acha, nilisema uende ukaoge, uende kwenye kituo cha polisi katikati, kwenye kambi ya wanajeshi. Hata nilisema hivi, uende ukaoge katikati ya kambi ya jeshi hizo dawa. Ndio nilivyokuambia. Sasa wewe ulianzaje kwenda kuoga mtoni? Mkiambiwa kitu mwe mnaelewa. Mimi nilikuelekeza kabisa uende ukaoge katikati ya kambi la jeshi. Ndio. Umekosea masharti. Umekosea masharti. Nakushtua. Umekosea masharti. Sasa yatakiwa uje. Uje nikuchanje upya. We njoo. Sawa sawa.
Masuala ya kwa waganga haya kazi sana. Hizi hela hizi zinatutesa. Eti ukaoge kwenye kambi ya jeshi. Ah, kambi ya jeshi? Huyu ana utani huyu mganga. Eti nikaoge kwenye kambi ya jeshi, sijipendi. Haya maisha mimi nataka sana. Ila tu kikubwa nibadilishie masharti. Na hapa nataka mimi anibadilishie masharti, maisha mengine yaende yani. Mtu wenyewe si ndio lakini. Au wenyewe huu. Wenyewe ni hapa hapa penye tulikujaga hapa. Lakini si utagoma kama unadhani, lakini utagoma tu kama si wenyewe utagoma, lakini ni hapa hapa, sijakosea kabisa. Ni hapa hapa. Kwa nini? Mbona unagoma leo? Kuna shida gani? Mizimu ya kwa mganga imegoma nini? Kuna nini leo? Mbona nigomea kabisa? Najiuliza shida ingia pe. Kile mpaka uweke kumbukumbu zote kichwani. Ah, masharti mengi. Siku ile tuliingia peku. Sasa hizi lazima utakubali tu. Hapa lazima utakubali.
Watu weupe, watu weupe, watu weupe, watu weupe. Kama anasema hivi, yani watu weupe, yani mambo yao, yani ukielekeza kitu wanafanya mambo mengine. Ukiongea hiki wanaongea hiki. Yani ndio maana wao na akili zao ni nyeupe walu. Nimwambia kabisa aende akaoge kwenye kambi ya jeshi. Hapo aenda kuoga mtoni. Sasa kama ingekuwa rahisi kiasi hicho, watu wanachukulia hela kama mayai, kama unaokota tu mayai. Pumbavu. Sasa ngoja aje nitamtia uchizi hapa hapa, pumbavu.
Mganga nini? Wewe ni jasiri. Ya katika ujasiri wako umeniboa.
Unakujaje kwenye mji wa mtu afu unakuja haupigi hodi?
Hiyo hodi haina haja. Kwa ulichonifanya mimi kuna haja ya kupiga hodi? Nipige hodi nini?
Nilikwambiaje?
We. Mchezo kwenda kuoga kwenye kambi ya jeshi. We, hey, kama vipi nenda wewe mwenyewe. Ukaoge kwenye kambi ya jeshi kuoga kabisa.
Unataka hela, utaki hela?
Hivi mganga, unawafahamu wanajeshi au unawasikia?
Unataka hela, utaki hela?
Wewe nakuuliza unawafahamu wanajeshi unawasikia?
Nimesema kabisa nenda kama kwenye kambi ya jeshi.
Mganga, badilisha masharti bwana. Mambo gani hayo? Masharti gani hayo?
Sasa wewe umeenda kuoga mtoni.
We.
Huo ni umama.
Sasa mtoni si maji mengi?
Huo ni umama. Tunaogelea mtoni.
Niliona yale maji ya kuoga pale kambi ya jeshi ni machache.
Huo ni umama.
Kwanza wewe unaweza kuoga kwenye kambi ya jeshi wewe? Wewe mganga vipi wewe? Hamna bwana, hapo umeharibu wewe mwenyewe yani mganga. Usiniambie mimi nimeharibu.
Usibishane mimi. Hapa umeshakuja, kaa, tukae. Nimesema kaa chini. Unabishana mimi?
Wewe mganga msumbufu bwana.
Nimesema kaa chini. Kaa chini.
Mambo gani hayo bwana?
Kaa chini.
Yaani wewe masharti yako yani yenyewe yani wewe masharti gani hayo unanipa mimi mganga?
Kijana, umekuja kwangu.
Ndio Tawile.
Masharti ya kwanza nimekupa, umeenda umekosea.
Tawile.
Hii ni mara ya pili.
Tawile.
Ukikosea na masharti haya, mizimu itakulani.
Sawa mganga.
Utakuwa kichaa.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri?
Mimi nakuelewa mganga. Fanya mambo yako. Yaani mimi nataka niwe blim blim, yani
Unataka kufanyaje?
Nataka waniheshimu mtaani. Yaani waniheshimu.
Unataka uheshimike.
Micheni nini yani? Pamba nyepesi, yani pamba zile nyepesi, yani pamba masuti nini.
Uvae na pamba.
Sio pamba hizo naye mganga vipi?
Wewe uvae pamba?
Nakaa ndo mapolini na wewe mganga.
Kwa unataka uvae suti.
Suti yani nang'aa yani napita yani naheshimika.
Kwani unalima? Unalima na kuuliza unalima?
Sasa maswala ya kulima yanaingilia wapi? Mimi nimekuja kutabika shamba, nimekuja kwako nisaidie mganga.
Hapana, nilikuwa nakueleza.
Shida yangu ni hela, hayo mambo ya mashamba.
Unatibiwa.
Hayo mambo ya mashamba ya wachia wakulima.
Unafanya kazi gani?
Wewe mganga elewa.
Usijali. Hapo umeshafika. Huyu ni mganga mwenyewe, mganga mwenyewe Mwakikomo. Ushasikia mganga Mwakikomo? Ndio umeshafika hapa. Umeelewa vizuri?
Wewe si kikomo mwenyewe.
Mara ya kwanza nimekupa, umeenda umekosea masharti. Hii ni mara ya pili. Nikikupa saizi mizimu hairudi tena.
Wewe mganga utaogeje wewe kwenye kambi ya jeshi? Kwanza ni mchezo wewe.
Unataka hela, si ndio?
Ungesikia tu marehemu ndio unge mganga. Mimi naona.
Lakini si ulikuwa unataka hela?
Sawa mganga, mambo yako basi. Fanya mambo yako, mimi nakuelewa mganga. Hey, hawa waganga wa siku hizi. Yaani na soda, hii si soda hii mganga. Hii si soda hii.
Acha nyinyi dawa mizimu. Acha nyinyi dawa mizimu.
Dawa mganga, yaani nyinyi waganga wa siku hizi mna enjoy sana yani. Dawa mizimu milinda kabisa imeandikwa milinda kwa nasema dawa mizimu.
Na kunywa damu ya kuzimu.
Hata kama ni kiini macho mganga hapana hii. Hii milinda hii kabisa hii.
Ngoja tuongee na mizimu. Tulie tuongee na mizimu.
Alafu nilikuwa sijakuona. Kumbe umevaa na earphone yani mganga yani una enjoy tu yani. Wewe unasikiliza muziki ya kina Diamond nini fresh yani.
Isile mwana.
Umevaa na earphone mganga.
Utulie. Isile mwana. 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 Hao ndiye wali wao.
Hao ndi yaani niliwa mimi.
Itikiaga wajinga. Unaelewa?
Kwa mimi mganga mjinga. Haya sawa sawa twende.
Hao ndiye wali wao.
Wajinga.
Ndiye wali wao.
Wajinga.
Hao ndiye wali wao.
Sasa hii si kwaya hii nani mganga?
Umekuja kutibiwa au umekuja kunipanga?
Sasa mganga, kwaya tena na matibabu wapi na wapi?
Utulie.
Ah, nimetulia.
Mara ya kwanza masharti nimekupa umewashindwa. Sasa utulie, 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 mizimu ikusaidie.
Haya.
Nataka tuite mizimu.
Sawa sawa, tawile.
Nataka tuite mizimu. Sasa tawile.
Tawile.
Nataka tuite mizimu.
Tawile.
Sasa nikiimba unaitikia.
Sawa.
Nikisema hao ndio waliosema sisi. Umeelewa?
Sisi tena. Sawa sawa.
Hao ndio waliwao.
Hapa mimi na wa sisi. Sisi.
Hao ndio waliwao.
Sisi.
Hao ndio waliwao.
Sisi.
Izile mwana, izile mwana, izile mwana, izile mwana, izile mwana, izile mwana. Izile mwana, izile mwana, izile mwana, izile mwana, izile mwana. Mizimu, izile mwana. Amekosema masharti, anataka tena dawa nyingine. Izile mwana, izile mwana, izile mwana, izile.
Waambie wanibadilishie na masharti mganga.
Mizimu imekubali kusaidia.
Sawa sawa. Hapo sawa.
Mizimu imekubali kusaidia.
Sawa sawa.
Ila imekuwa masharti manne.
Sawa sawa.
Haya ni ya umuhimu na ni masharti ya mwisho.
Lakini anajua sio magumu ehe.
Ukishindwa haya utakuwa kichaa.
Haya sio magumu. Tafanya tu.
Ukishindwa haya masharti utakuwa ni kichaa.
Yaani wewe, yani hapo sawa tu. Yaani hapo mimi nimekuelewa mganga.
Umenielewa mganga?
Hapo nimekuelewa.
Umeniamini mganga?
Uhakika ni shosho.
Mimi acha utavaa pamba.
Pamba.
Utavaa pamba ulizosema, utavaa macheni.
Ndio hizo kwa nazitaka.
Utavaa cheni, utavaa.
Nilikuwa nataka hizo zote hizo. Kudrive gari, kudrive gari nini?
Cheni, si kwenye mbwa cheni. Hii uta drive. Izile mwana, izile mwana, izile mwana, izile tulia.
Hapo sawa. Yaani mtani, yani watakubali tu. Ah, nimetulia.
Izile mwana. Sharti la kwanza.
Ndio.
Inatakiwa uende ukaogelee katikati ya maji ya moto.
Ah.
Izile mwana, izile mwana, izile mwana, izile mwana.
Sasa mganga hapo sasa tunajenga tunabomoa. Yaani sasa mimi kaoge tena wewe maji.
Ukibishana mimi?
Sina kufa sasa mganga hapo mimi.
Inatakiwa utafute sufuria kubwa na lita 20.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Sasa nimekwepa nini? Ndio.
Usibishana mimi.
Tawile.
Inatakiwa utenge maji ya moto.
Hapa nimekufa hapa. Tawile.
Maji ya moto lita 20. Ukadumbukia kwenye sufuria uanze kuogelea. Umeelewa? Sharti la kwanza. Ukishaogelea tu, ukishatoka mle kwenye ile sufuria,
Aha, yale ya vuguvugu yale.
maji ya moto. Umeelewa?
Sawa.
Isile mwana, isile mwana, isile mwana, isile mwana, isile mwana, isile mwana, isile mwana. Sharti la tatu.
Ndio.
Inatakiwa uende ukanunue kikwakwa. Unakifahamu cha kukatia nyasi.
Kikwa kwa ninacho mimi.
Kikwakwa.
Kikwa kwa.
Ehe, isengo. Ehe.
Sasa ngoja mganga hapo penye sengo hapo mimi nimesahau.
Uchukue kile,
Kikwa kwa kipo sengo. Sengo ndo.
uchukue hicho kikwakwa. Sawa? Inatakiwa ujichanje, unatakiwa uchanje chale 200. Chale 100 ngapi?
Na kikwakwa hauna wembe.
Na kikwakwa. Chale 100 ngapi?
Mganga.
Mara ya kwanza ni masharti umeenda kushindwa. Sasa hayo ukishindwa utakuwa kichaa.
Saizi sishindi. Sawa. Na wewe na kikwakwa.
Na kikwakwa. Chale ya kwanza unajichanja katikati ya ulimi. Chale ya pili
Na kikwakwa mganga mi mganga.
utachanjwa katikati ya utosi. Chale ya tatu
Mganga.
utachanja katikati ya moyo.
Sasa mganga ndo ananiambia mimi masharti mepesi kama hapo mimi.
Unabishana mimi?
Na kikwakwa mimi kwenye
Unabishana mimi?
mimi mganga.
Ukija toka pale, chale zingine chanja sehemu yote ile.
Mganga mimi kuchanja na kikwakwa tena.
Hapo hela za miminika kama nini? Utavaa pamba, utavaa macheni,
Kwa maganga masharti yameisha.
uta drive.
Masharti yameisha mganga.
Nimesema umepewa masharti manne. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri?
Sawa.
Sharti la tatu ambalo hili hapa ni la muhimu, bila ile usilikose. Inatakiwa uende palipo na msiba.
Ndio. Labda hilo ndio litakuwa lepesi.
Pale wanapolia pale.
Uende kwenye ile jeneza,
Ah, sawa, napolia chakula eh.
kwenye msiba, ukafunukua ile jeneza, ukalale beti beti wewe na maiti.
Ah, mganga mia.
Unafungua ile jeneza, salia sije jeneza, unaingia mle ndani, unalala, unatulia.
Ah, mganga. Hivi mganga wewe haifanye hivyo mpaka ukaa mganga. Ah.
Unataka hela? Unataka hela?
Ndio lakini masharti mimi.
Unataka hela? Yaani ukishaingia katikati ya jeneza kwenye maiti pale, ukajifunikia mle, ukishatoka mle itakuwa ni hela, uta drive.
Mimi masharti mengine sawa mganga. Tawile.
Isile mwana, isile mwana, isile mwana, isile mwana. Sema tawile.
Tawile.
Alafu nikisema hao ndio waliwao, sema sisi.
Sisi.
Hao ndio waliwao.
Sisi. Tunaliwa kweli hapa.
Sharti la nne, hilo la muhimu.
Hilo ndo la mwisho.
Hilo la mwisho.
La mwisho labda ndo nitalifanya.
Hilo la muhimu.
Hilo ndo
Yaani lazima ufanye masharti manne ili utimize vigezo.
yote. Haya.
Elewa vizuri. Sharti la nne, inatakiwa uende kama mjamzito.
Ah.
Unaelewa vizuri? Ambaye anategemea kujifungua kesho au kesho kutwa. Kabla mtoto hajatoka, nawe pia unatakiwa uingie ndani ya tumbo la mama mjamzito.
Sasa mimi mganga ndaingiaje? Ndaingiaje mimi ndaingiaje mganga?
Umesha masharti?
Mimi mganga, mimi ndaingiaje sasa pale mimi mganga?
Umesha masharti?
Mimi mganga.
Inuka juu. Sasa unasumbua.
Mimi mganga, mimi hamna mganga we.
Inuka juu. Haya, geuka.
Mimi mganga.
Geuka. Haya, kwenda.
We, mimi mganga.
Rudi. Kwenda kule. Toka. Ash. Hivi kwa kweli? Marekani we, Sweden we, Canada we. Pesa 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 pesa. Pesa pesa. Wewe kuweza? Wewe unaweza? Hivi watu wa siku hizi jamani, hivi kwa nini kila kitu tunaona kwa waganga, kwa waganga, kwa waganga, kwa waganga? Na sio kila mganga unayemuona anaweza kukupa utajiri. Hebu nyinyi fika mahali muamke. Eh? Sawa, nipo katika mazingira ya uganga, ndio mimi ni mganga, lakini sio kila mganga anaweza kukupa utajiri. Ni watu vipi? Ah. Kwanza na bahati wewe kwanza. Kwanza nikupa nikupasha na ufuata na bahati sana wewe.
Haya maisha magumu sana yani. Maisha huko huko huko. Yaani usubutu, yani waambiwage tu. Ah, eti oh chale sijui kwenye moyo na kikwakwa, mara sijui kalale na maiti. Wewe mganga wewe, masharti yawe wapi na wapi? Eh? Mimi sasa wewe unataka nikilala mimi kwenye maji, nikiingia kwenye maji ya moto utapata nini sasa? Yaani nimeshindwa hata kutetea wateja wenu. Yaani nimeamini kabisa kwamba pesa kweli haipatikani kirahisi. Haipatikani kabisa kwa waganga we pesa yani. Yaani bora nivuje jasho yangu tu. Yaani hata kama nikubeba zege nitabeba zege tu. Ah, mambo gani haya? Hey, kwa waganga si. Yaani aliyenishauri mimi basi tu, inamlaumu mpaka basi. Yaani kwa kweli pesa haipatikani kirahisi rahisi. Huyu anaweza katoka akaja kuchukua na ndala zangu. Hapa nibebe tu na ndala zangu hapa. Huyu mganga huyu simwambia eti nimemkuta anakunywa na soda, amevaa earphone makubwa nadhani ni rubani. Ah, we. Maisha gani haya? Sasa yani afu na tamaa tamaa tu. Mi soda, sijui masimu. Yaani hey, waganga wengine tunadanganyikaga tu yani. Ah, hapana siwezi. Hapa inabidi tu niende kwa mganga moja kwa moja. Maana haya maisha hapana, yamenichosha kabisa, yani siwezi. Ah, lakini taendaje bila kumshirikisha mke wangu? Mara ya kwanza nilienda nilimtoroka hivi hivi. Mara ya pili napo lakini sasa ila mke ni muhimu ajue. Sasa sija atakuwa ameenda wapi. Naye kwa hiyo asubuhi asubuhi kwenda kuemea emea kwa majirani, ngoja niende huku. Ah, mke wangu.
Baba Kiambelile. Wapi asubuhi hii?
Yaani nakwambia yani nimekutafuta kweli kweli.
Si nimekuacha na hela wewe, mimi nimeenda kuemea mara moja hapo na sasa.
Ni sawa, kuna jambo linanisumbua sana kichwani.
Basi twende.
Ah, sasa wewe mke wangu na kifungashio tena na kiti.
Yaani mume wangu baada ya kuniambia asubuhi yote hii una shida na mimi, nimesahau na kuweka ndani.
Ndio narudi tena na kifungashio. Ila mwanamke huyu. Sasa mke wangu, hamna hata viazi humu vya kububuna.
Niko kuhemea. Mume wangu, kwa kuwa leo jana unajua genge lienda tofauti, nimeamua tununue tu sukari tukoroge uji.
Sawa mke wangu, sawa. Tuache hayo, tusikumbukize machungu ya nyuma. Sasa mke wangu, unajua maisha magumu sana. Wewe mwenyewe unaelewa maisha tunayoishi. Eh? Maisha hayo tunayoishi, tutaishi mpaka lini? Na kila siku nalalamikia mume wangu, kila siku tutakuwa tunaishi maisha haya. Sasa mimi nimepata njia. Nimeona nikushirikishe mke wangu, maana nimefanya kila mpango, yani nimefanya kila juu chini, lakini kule imeshindikana yani. Sasa mimi nimeona ili jambo nikushirikishe lisiwe la siri sana.
Jambo gani na
Hivi unaonaje mke wangu tumtoe kafara hata mtoto Kiambelile, angalau maisha sisi yanyoke.
nini? Labda sijasikia. Ufanyaje?
Sasa unashtuka nini mke wangu? Si maisha tu ya kawaida haya.
Mume wangu, umefikia hatua ya kutoa mtoto kafara? Mbona kile kibarua kilikuwa kinakuongezea shilingi 500 tulikuwa tunalizika. Hebu tuendelee na maisha haya.
Sasa wewe unalizika na 500, unaenda sukari yenyewe haitoshi. Vingine unaanza kuombaomba kwa majirani. Eh?
Yaani wewe kuwahi kwako huko asubuhi umeanza kujihusisha na waganga? Umtoe mtoto kafara?
Sasa maisha haya na Makiambelile, haya maisha tutaishi mpaka lini?
Mume wangu, hivi unaifahamu kazi ya leba wewe?
Yaani tukisha mtoa kafara, sasa hebu sikiza mke wangu, tukisha mtoa kafara yule Kiambelile, tutakuwa tunaendesha magari. Kwanza tutakaa kwenye nyumba ya kifukara kama hii, nyumba ya kimaskini kama hii, tutaheshimika mtaani.
Mimi naomba nikuulize, unaifahamu vizuri kazi ya leba? Hivi maisha hayo mwaga damu kama tunavyomwaga wanawake wewe? Leo uniambie upuuzi kama huo? Mtoto wangu tunamdundulizia hela ili tumsomeshe, leo unaniambia tumtoe kafara sababu ya magari? Mbona ya maisha mimi nimelizika naye?
Lakini mke wangu, wengine hawa tutawapata tu, hata hao watatusaidia. Tukimtoa tu mmoja yule, kwani kuna shida mke wangu?
Kutusaidia watakusaidia wewe ambaye umeanza kujihusisha na waganga. Mimi kama ni upuuzi huu, basi mimi ngoja nikaendelee kujipikia.
Lakini mke wangu, hebu nisikilize mimi mume wako. Angalia maisha tunayoishi ni ya shida sana. Maisha haya tunayoishi ni ya shida sana. Yaani tunadharaulika mtaani. Yaani mtaani wanatuita machokolasi, yaani kwa hiyo sasa mke wangu, hao watatulea. Nawe nyamaza na wewe.
Lakini mume wangu, ulichokifikiria mimi sijafikiana nacho.
Lakini maisha tunayoishi mke wangu ni ya shida kweli kweli. Yaani mtaani tunaitwa kila aina ya majina.
Kwani
Nyumba yenyewe tunaishi haina mlango, hiyo hapo unaiona wewe mwenyewe.
sawa tunaishi katika maisha ya shida. Hivi ni wangapi wanaoishi maisha ya shida? Je, na wote wangeamua kuwatoa watoto wao kafara?
Sawa.
Kwanza hata wazazi wetu wangeamua kututoa sisi kafara kwa ajili ya maisha yao. Lakini natambua kwamba majuto ni mjukuu. Leo hii tutapata hizi mali kwa kumtoa mtoto. Huyo mtoto hata tufikisha mbali, huko aliko atakuwa na manunguniko. Hizo mali zitaishia wapi?
Hapana mke wangu, ni hivi. Yaani tukimtoa huyo kafara mmoja, hao wengine tutaendelea kuwalea vizuri kupitia huyo mwingine. Huo ni simple tu hapo mke wangu. Yaani ni simple tu. Naomba nikubalie basi mke wangu. Yaani tufanye tu hivyo yani. Nakuomba.
Mimi kwa kweli mume wangu bado moyo wangu unahitaji.
Tufanye hivyo basi nawe mke wangu.
Shida sio kukubali. Shida je, wazazi wetu na sisi wangetutoa kafara kwa ajili wa leo wale wenzetu? Je, wewe leo ungekuwepo ungeitwa mume wangu, na mimi leo ningekuwepo ningeitwa mke wako?
Sasa acha hayo, acha hayo, acha hayo. Wewe fikiria maisha tunayopita saizi. Hayo mengine yaache. Fikiria haya maisha tunayopita saizi.
Lakini mume wangu mimi najua tu,
Shida zinatukuta ni nyingi sana.
najua unaongea.
Hadi zingine tunashindwa kuzitatua. Wewe hauoni hata nina madeni huko mtaani, hadi hawaniamini kabisa. Yaani ndio maana nakwambia hata mtaani tunaishi kwa shida.
Lakini mume wangu najua unaongea kutimiza wanaume wako, lakini siku zote wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Leo hii utaongea, mimi mwanamke hata nikukatalia, ukiamua wewe mwanaume hamna kitakachoshindikana. Bwana, basi nikuachie wewe maamuzi kama utaweza kumtoa mtoto huyo kafara, lakini mimi moyo wangu bado hujalizia.
Nashukuru mke wangu. Nawe mke wangu kubali tu, nawe mke wangu, Kubali basi.
Sababu ya magari,
Nakuomba basi mke wangu, sio magari tu, tutaheshimika mtaani hapa.
kumtoa mtoto kwa ajili ya heshima.
Nawe mke wangu, mbona jambo dogo tu hilo.
Heshima.
Naomba nikubalie basi.
Sawa je? Sawa mke wangu. Mke wangu. Mama Kiambeli. Eh?
Sawa.
Ah, hapo sawa. Hapo mimi ndo nakukubali mke wangu. Sasa tunaishi maisha yani ya raha. Sawa mke wangu? Sawa mke wangu?
Sawa.
Yani sasa tunaishi maisha ya raha. Kwa hiyo mke wangu, yani nashukuru sana. Yani venye umekubali saizi hivi. Yani hivi, yani saizi kabla yani hakujapoa, yani twende saizi. Peleka hivyo vitu ndani, hata chakula usipike, twende.
Lakini mume wangu, mimi niko na swali moja. Kwani huyo aliyekushawishi mpaka kufikia hapo na huyo unajua kuna sehemu ulienda, huko sehemu ni wapi?
Sasa si unanifuata mimi, tunaenda tunafika mke wangu, wewe nifuate mimi. Wewe peleka hivyo vitu ndani.
Haya.
Sawa mke wangu? Ah, mama Kiambelile.
Hamna shida.
Naenda kuwa bosi saizi. Da. Mke wangu amekubali. Yaani nilikuwa nawaza kwa kweli. Hivi nikimwambia atanichukuliaje? Lakini kumbe yani ndio maana anasema wanawake tuishi nao kwa akili. Kumbe ndo akili hii. Hapo sawa. Da. Ya. Fanyaga haraka mke wangu.
Nimefika.
Aha, umefika, twende. Twende mke wangu. Yaani kulazima maisha yakawe safi kabisa. Sawa mke wangu?
Lakini mume wangu na wewe.
Yaani mambo mazuri hayahitaji haraka. Yaani kiukweli kabisa mimi nataka tubadilishe mfumo wa maisha yetu.
Sasa shida ni wewe uko ila mbali mume wangu.
Sawa ni mbali lakini kila kitu kina nani, kina ukazi wake.
Yaani hapa nimechoka.
Umechoka?
Yaani nimechoka sana.
Pole. Lakini tumeshafika, tumekaribia tu. Sio mbali, ni hapo tu hapo.
Yaani nimechoka kwa kweli.
Wala usijali. Yaani nataka niabadilishe maisha yangu, yani mtaani waniheshimu.
Kwa tutaendesha magari.
Yaani uhakika yani. Tumefika mke wangu.
Tumefika.
Tumefika hiyo ni hapa Hapa.
Mbona naona mti?
Hapa hapa yani tunaingia ndani ya mti mke wangu. Sawa. Wala usijali mke wangu. Mbona niize tu kuingia sio tatizo.
Kwenye mti? Yaani huyo mtu anakaa kwenye mti hapa au?
We subiri. We subiri utaona tu. Vua ndala.
Mwangu, na maana wewe mwenyeji, unajuaje kama tunakuwa ndani?
We vua ndala mke wangu. Mbona tena tunaanza kubishana wakati vitu vyetu tumeshamaliza, tumezungumza nyumbani.
Haya baba, haya nimevua. Unaona?
Kwani mti una mama?
Unaona? No. Anaingia kwenye mti.
Sasa aha, nipo sasa, mbona tupo wawili afu labda mtoto.
Ndio tufanyaje mtoto?
Mtoto tumwache.
Tumwache hapa?
Tunamwacha, tunarudi sasa hivi tu mke wangu. Sasa hivi yani sasa hivi wala usijali, tunamwacha hapa hapa.
Kweli? Mume wangu, mtamwacha mtoto hapa?
Ndio maana panagoma.
Mume wangu, mtoto kwa tumwache peke yake hapa?
Tunatoka sasa hivi, yani hatuchukui sekunde. Yani sasa hivi tu mke wangu.
Haya. Tumwache mtoto peke yake?
Yani sasa hivi tunatoka sasa hivi.
Kweli?
Sasa hivi wala usijali. Yani sekunde chache tu. Sekunde chache tu.
Sasa shida ni kuingia mimi nawezaje kuingia huko?
Sasa naanza mimi. Hebu sogea kwanza kidogo huku. Maana kuna tumasharti kidogo kidogo.
Mume wangu, hata wewe mwenyeji huko.
Kwa ndio hivyo mke wangu, ndio huku sasa.
Sasa wewe ulikujuaje huku mume wangu, ulikujuaje na wewe?
Hapa tumefika hapa. Sasa mke wangu,
Tena unajua mambo mengi wewe.
katika harakati za kutafuta kupambana kutafuta maisha ndio hivi.
Alafu unajua sehemu kama hizi ukiongea ongea unakuta kule anatusikia. Yuko wapi sasa tumuone hapa?
Huyu Mwakikomo mimi namfahamu mambo yake huyu. Yaani saizi hapo utashangaa. Wewe subiri kwanza, lakini tumsubiri.
Haya.
Hapa tumefika hapa.
Ila mume wangu asije katutokea pwani.
Njoo tumsubiri. Anakuja sasa hivi, usijali mke wangu. Yaani sasa hivi mambo anayaweka sawa. Waliniambia yani huyu mganga ni balaa. Anaitwa mganga Mwakikomo.
Nani alikwambia? Nani alikwambia?
Sasa si unajua tena kwenye utafutaji wa maisha kuna mambo mengi mke wangu, acha tu yani.
Haya.
Oh, hey.
Twende kazi.
Yaani kuna mambo mengi. Yaani nataka maisha yabadilike. Yaani mtaani hata angalau waniheshimu.
Wewe tena.
Sasa mganga, wewe mganga Mwakikomo.
Wewe tena.
Sasa awe nani sasa kama sio mimi ni nani?
Kweli watu king'ang'anizi.
Manyani hatari. Wewe tena.
Mimi umebeba nini?
Mume wangu, mbona anasema wewe tena umeonekana huko?
Na huyu ni mke wako naye pia.
Huyu mke wangu huyu. Mke wangu. Yaani kuna jambo ambalo mganga anataka unifanyie.
Jipya. Ni jipya.
Saizi umetoka na soda.
Kama kawaida, maana sisi tunajiweza.
Una enjoy.
Yaani sisi, yaani nikitaka soda tunakunafata. Nikitaka yaani
Usiogope mke wangu, usiogope. Usiogope sasa.
utulie. Mmeshalia kilingeni.
Usiogope.
Muwe na uhakika na amani, mtapona hapa.
Kwa hiyo yaani wewe mambo ya soda soda kama kawaida yako nini?
Tulia. Acha machepele.
Mganga ana enjoy. Ana enjoy. Usiogope mke wangu. Yaani hapa tatizo letu limeishaga. Yaani limeisha kabisa.
Mtulie.
Kwa hiyo umetoka mjini na soda.
Wacha. Mimi nikiamua ninachokipanga na nakipata.
Wewe mganga hatari sana.
Ninachokitaka nakipata.
Mke wangu acha kuogopa, tulia.
Wacha. Ombino jabatanda mweneji, mbino jabatanda mweneji, jinga jinansa.
Ulijua tunakuja mganga.
Mtulie, mtulie.
Siwe tutuletea mbili.
Hii ni damu ya mizimu, tulie. Hii ni damu ya mizimu, tulie.
Si soda hii.
Mmeshafika mazingira ya Kilingeni. Sema nini wasaidie. Naona mara ya kwanza uliondoka hapa kwa spidi. Leo ni nini zimefuata nikusaidie?
Ni kweli kabisa. Sasa mganga, mimi mpaka nimekuja na mke wangu.
Sema, eleza shida yako. Huyu ni mke wako, huyu ni mama.
Ndio.
Huyu ni mama.
Ndio.
Na wewe ni bwana.
Ndio, sawa kabisa.
Ndio.
Mimi nimekuja naye, tumekubaliana kwamba yani kwenye yale masharti magumu yale tumtoe hata kafara mtoto wetu.
Sema, sema, sema. Ndio.
Si ndio mke wangu? Je, mke wangu? Acha kushtuka mke wangu, umeshafika hili eneo ni salama.
Mtoto na kafara. Hey.
Tunataka tumtoe mtoto kafara.
Yaani
Unaonaje hiyo mganga? Imekaeje hiyo? Hiyo nzuri je?
wacha. Bino jabatanda mweneji.
Hapo amekubali.
Bino jabatanda mweneji jinga jinansa.
Yaani huyu amekubali. Usiogope mke wangu, yaani haya mambo yameisha saizi.
Bino jabatanda mweneji.
Tunaenda kuwa matajiri.
Bino jabatanda mweneji jinga jinansa.
Sasa hii si milinda hii.
Wacha. Mama, anachokiongea bwana wako ni cha kweli. Mmekubaliana kuja kumtoa mtoto kafara. Mnataka mali.
Sema ndio, sema tawile.
Ndio.
Mnataka mali.
Ndio.
Sema tawile. Sema tawile.
Baba, utulie. Namuuliza mama.
Ah, sawa.
Mama, mmekubaliana bwana wako kuja kumtoa mtoto kafara. Mnataka mali.
Ndio baba.
Ehe, sawa sawa. Watoto wangapi?
Ah, watatu. Tunao watatu.
Watatu. Watoto watatu.
Tunataka tumtoe wa kwanza yule.
Wa kwanza mtoe kafara.
Si ndio?
Yaani inamaanisha nataka mumuue mpate mali.
Yaani mimi mganga nahitaji heshima.
Nataka heshima.
Yaani heshima Kama nilivyokuambiaga mbona?
Nataka heshima.
Nataka heshima.
Sawa, hapa heshima mtapata. Hapa heshima mtapata. Bino jabatanda mweneji. Bino jabatanda mweneji jinga jinansa.
Sasa mganga nikuulize kitu.
Utulie. Utulie.
Ina maana hata glasi hujaja nazo?
Utulie. Mama, umezaa watoto wangapi? Narudia tena swali. Yaani unajua ninapoingia kufanya jambo nikipiga napiga kweli. Una watoto wangapi uliowazaa?
Watatu. Sema watatu.
Swali gumu.
No, watatu.
Watatu mnao. Sawa. Kwa hiyo watoto watatu nataka mtoe mtoto mmoja kafara ili mpate mali. Naanza na mama. Baba utulie, naongea na mama.
Ndio.
Mama, una baba?
Ndio.
Yupo baba mzazi?
Ndio.
Yupo kabisa? Sawa sawa. Nataka mali. Una mama mzazi yupo kabisa?
Ndio.
Sawa sawa, wote wanaishi.
Ndio.
Sawa sawa. Mali mtapata. Wacha. Mali mtapata. Hapa mali mama mmeshapata. Hapa mali mama mmeshapata.
Umeona? Umeona sasa huyu mganga wa ukweli huyu.
Mali mmeshapata.
Huyu mganga wa ukweli.
Baba anakuuliza swali.
Naam, naam. Tawile.
Baba mzazi unaye?
Hao wapo.
Wapo wote.
Wote wawili wapo.
Sawa sawa. Mama mzazi yupo?
Yupo.
Aha, wote wapo.
Naye nikaja naye.
Tulia. Nataka mali. Nataka mali. Kwa mnataka mtoto kafara mpate mali. Sawa.
Ombino jabatanda mweneji, ombino jabatanda mweneji, chinga jinasa. Mtaweza masharti?
Hapa tu. Yaani mi sawa tu mganga, yaani si inawezekana kumtoa kafara?
Mtaweza masharti? Yaani nawaambia masharti mtaweza, inawezekana.
Aha, kama inawezekana safi.
Hakuna jambo ambalo mimi naloshindwa kwenye ulimwengu.
Umeona? Tayari hapa.
Hakuna.
Kwa hiyo nikifika tu nyumbani
Ninaweza nikatoka hapa nikaenda mpaka hata Dar, nikaenda kuchukua vitu nikaja navyo hapa.
nakukubali.
Ninaweza nikawapa dawa mkaenda mkapata mali.
Wewe ndo mganga Mwakikomo.
Ninaweza. Mimi ndo Mwakikomo.
Sawa sawa.
Mama sema mganga Mwakikomwe.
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 Sema sisi ni wajinga tumekuja kwa mganga, sema.
Sisi ni wajinga tumekuja kwa mganga.
Sawa sawa, wacha.
Wajinga tena sisi.
Ombi no jabatanda mweneji, hela mtapata hapa.
Vumiliaje ndio hiyo.
Hela mtapata, hela mtapata. Ao ndio wali wao. Sema sisi, nikisema ao ndio wali wao.
Sisi
Ao ndio wali wao. Mama, msianze darasa baada ya darasa.
itiaga sasa. Sisi
Nikisema ao ndio wali wao mnasema sisi.
sisi
Ao ndio wali wao.
sisi
Ao ndio wali wao.
sisi
Wajinga ndio wali wao.
sisi.
Sawa sawa, wacha. Hapa pesa mtapata. Hapa pesa mtapata.
Fimbo tena. Mganga vipi?
Utulie, hii ni dawa.
Sawa.
Hapa pesa mtapata, wacha.
Sasa hii si fimbo hii.
Nibishana mimi mganga. Mmekuja mpate mali, si ndio? Si mmekuja mpate mali?
Ndio tawile. Tawile.
Mnataka mtoe mtoto kafara. Mnataka muue mtoto.
Ndio.
Ili mpate hela.
Fimbo hii. Sawa.
Ili mpate hela. Si ndio? Ili muweze kudrive mnunue magari. Ulisema unataka kufanyaje mara ya kwanza?
Ni yani ningae, yani ningae heshima mtaji.
Ung'ae. Unataka heshima. Ndio muue mtoto wako.
Waniheshimu, nivae pamba, macheni, na kudrive gari.
Sawa. Unataka heshima muue mtoto wako, si ndio? Sawa, heshima utapata. Mwanamke, si ndio? Mmekubaliana, si ndio? Sawa. Heshima mtapata. Heshima mtapata. Mimi ndo mganga wa Kikomwe, sema mimi ndo mganga wa Kikomwe, sema wewe ndo mganga wa Kikomwe.
We
Komwe.
Kikomwe.
Dawa mtapata. Hapa dawa mtapata. Haya. Hao ndio wali wao. Haya. Tunaanza na baba. Sawa? Baba.
Hii ni naam.
Baba. Haya, nyosha miguu huko. Nyosha miguu hapa. Weka mguu hapa.
Mganga, fimbo tena, tuko shuleni.
Unataka una masharti? Haya, geukia hapa.
Mganga.
Haya. Inama chini, inama chini kidogo. Nataka pesa.
Mganga.
Mnataka mali.
Sio fimbo sasa.
Bishana mganga, bishana mganga. Nitagoza popo sasa hivi, umeelewa? Nitagoza kuku sasa hivi, umeelewa? Utulie.
Haya.
Mara ya kwanza umekuja unataka hela. Hii ni mara ya pili umekuja unataka hela. Hao ndio wali wao. Sema sisi.
Sisi.
Hao ndio wali wao.
Sisi.
Unalia? Inakuingia? Tulia. Inakuingia? Tulia. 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 Hao ndio wali wao.
Mganga hapana ila kambi tatu tatu
Tulia. Ngapi hiyo? Ngapi? Hiyo ngapi? Hii ngapi?
tatu nne nne hiyo
4, si ndio? Inaingia.
ngapi zinaingia?
Inauma, ngoja. Tulia. Tulia. Inauma, tulia, kaa hapo. Hapa pesa mtapata. Nikamwambia mganga Makomo sishindwi jambo. Unaelewa?
Mganga tawile tawile.
Hii ni ngapi? Tawile. Sema tawile. 5. Tulia. Bado moja, bado moja. Sawa? Haya, inuka. Kaa, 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 kaa. Kuja, kuja huko.
Mganga.
Mama njoo hapa. Mama pita, mama pita. Mama njoo.
Mganga.
Pita hapa. Pesa mtapata. Pita. Haya, mama, mama, sogea kule mama.
Mganga dawa hii mganga mimi
Pesa mtapata. Yaani unataka muue mtoto, muue mtoto, muue kafara.
mganga kwa tulikuwa shuleni.
Mtoe kafara mtoto. Mama kabisa, wewe na akili zako unazaa mtoto miezi 9, unataka muue mtoto. Upate mali. Utapata pesa. Wewe na kupiga tano, na kupiga mbio kwa sababu umeshawishika, sawa? Moja tulia. Mbili tulia. Tatu tulia.
Mganga zimetosha, si mbili ulisema.
Nne. Haya, sogea huko. Sogea huko. Kaa huko, kaa huko.
Haya. Endelea. Hao ndiye wale wao. Tulia.
Mganga.
Tulia. Ehe. Mtakuja lini tena hapa mkishatoka msigeuke nyuma. Unaelewa? Mkishafika tu nyumbani mtoto ameshakufa kila kitu.
Sawa, sawa mganga.
Unaelewa? Tulia, ngoja ngoja ngoja. Ngoja, tulia. Tulia, tulia. Hapa tayari mkishafika nyumbani mtoto atakuwa ameshakufa kabisa. Hapa mtakuta hela mlangoni, sawa? Haya, kwenda kwenda. Pumbavu. Kwenda kwenda. Marekani konka la pusi nyinyi. Nani kinganizi huyu? Pumbavu. Mama kinganizi baba huyu. Mara ya kwanza amekuja, anataka pesa. Nimemfukuza, mashati nimemfukuza. Leo tena amekuja tena. Alafu na mke wake. Hii kazi na changamoto. Yaani wamuue mtoto wapate hela. Nyie kuweza? Pumbavu nyie.
Mume wangu, unaona sasa mimi mlikonileta huko.
Yaani mke wangu, yaani
Twende mwanangu.
hizi hela za moto.
Ni wewe lakini zinauma kwa
Mke wangu sasa tukikuta kule mtoto kweli amekufa.
unajua wewe.
Mke wangu.
Yaani mimi hapa nimechanganyikiwa, fimbo hizi zinauma.
Che.